Naam, tukiwa bado katika maeneo hayo, kiwango cha elimu Taita Taveta hasa kwa mtoto wa kike huenda kikadorora siku zijazo kufuatia hali mbaya ya uchumi, mabadiliko ya tabia nchi na viwango vya juu vya umaskini kwa jamii nyingi kaunti hiyo. KTN imebaini kwamba baadhi ya wasichana kutoka familia zisizojiweza wamekuwa wakikosa masomo mara kwa mara huku wakisaidia wazazi wao kutafuta karo kwa kuuza kuni na maji. Mwandishi wetu Hezron Kimari anarejea tena na taarifa ya wasichana watatu kutoka kijiji cha Ngulu, eneo bunge la Wundanyi, ambao hatima ya elimu yao tayari inaning'inia.
Katika eneo bunge la Wundanyi, wadi ya Werugha, tunapanda milima na mabonde. Hapa tunakutana na Rufus Mshai, Valentina Ngele na Charlotte Buganga wakiteka maji na kukata kuni. Wasichana hawa wa kidato cha pili na tatu wanasaidia wazazi wao kutafuta karo kwa kuuza maji na kuni kufuatia hali ngumu za maisha.
Hata nikiregesha school fees nakuja nyumbani nalala, the following day unapata tunaitwa na jirani, namsaidia kuchota maji ananilipa, na kutoka kwa huo mtu tu mpaka kwake tu utapata ni mbali. But mtoto hiyo mtungi yetu umalize, kwa sababu lazima upishe watu pia wao wachote, sijui ukapata na wao wakose. Unachota unapeleka hiyo pesa yetu yenyewe pia haitoshi. Unapata dadi naye ameasa unapata kidogo, tunachanga at least narudi shule.
Toka shuleni nikija nyumbani naanza kufanya kazi, nitafute kuni pia nichote maji, na shuleni nikikaa pia saa zingine naregeshewa school fees, nikirudi nakuta wenzako wameendelea, ama saa zingine kama wamefika mahali tunakutana kama na mtihani na pia uko hujasomea.
Kazi yangu maisha ni vibarua tu, na sometimes ninakosa vibarua, ninaingia kwa shule zingine za kujipatia kipato angalau cha siku, na hiyo ndo tatizo ambayo inanifanya mtoto haezi kunini kujimudu pale darasani.
Sometimes nakuta hatujalipia token ama kulingana na pesa, hakuna nani pesa za nani mafuta taa, so inabidi nakaa bila kusoma.
Kiwango cha juu cha umaskini, ukosefu wa mazao shambani na hali ngumu ya uchumi ndiyo kero la wasichana hawa, jambo ambalo linatishia kuzima ndoto zao za maisha licha ya bidii yao shuleni.
Kwa sababu ya mazingira, hiyo grade yenye nimepata nilipoenda term 2 shuleni si yenye nafaa kupata, na pia nilikuwa naona nikisaidiwa niingie boarding naweza nipate B kwenda juu.
Mamake ni mtu mwenye hajiwezi sana. Sasa babake ndio anafanya tu vibarua. Sasa akifukuzwa school fees, yeye kama msichana anakuja anatuchotea maji ya kibarua tunamlipa, anatuchotea majirani.
Mwaka uliopita mvua ilikuwa imenyesha vizuri, na kwa sababu tunategemea sana mapato ya shambani, tukawa tumepata mapato kidogo angalau, lakini kwa sasa vile tunavyoona jua limewaka, mimea shambani inaelekea kukauka.
Sasa bursary si watoto wengi wanapata tu ile kidogo kidogo, hawapati hata pate full scholarship ya bursary, ni ile kidogo, akipata kama ni 5,000 si ni basi, hakuna zaidi atatapa, na ni mara moja kwa mwaka.
Elimu ya wasichana hawa waliopata alama za 264, 276 na 292 mtawaliwa katika mtihani wa KCPE sasa imedorora, wakipata gredi ya D wakiomba msaada. Sasa watasalia kuuza kuni na maji hadi watakapopata ufadhili wa masomo ili kutimiza ndoto zao. Hezron Kimari, KTN, kijiji cha Ngulukiweto, wodi ya Werugha, eneo bunge la Wundanyi.
Naam, tunatumai kwamba wahisani